Mkenya TV.
Hello guys, welcome again to Mkenya TV Show 254 manze, where we educate, entertain and the most important we always learn manze. Nadival ajuangi kusema hivyo, na yeye husema ngana, yeye na Thamos hawajui chenye mu sema. So karibu sana kwa Mkenya TV, tuko na, wacha nianzie na wageni leo. Ni
Ah, mwenyeji kwanza ndio wageni. Sijui mimi ndio tunakaribisha wageni kwa show.
sawa, ladies first.
But men before, but wacha ni karibisha wageni.
Sawa, karibisha wageni.
So hi guys, Nadival of course, and today we have two handsome guests.
God damn it.
Hapo kwanza mnakosea sasa. As you go wrong.
God damn it. God, continue.
Au sasa wajiintroduce juu sasa wamemaliza show yote.
Anza na nani?
Tuanze na huyu mweusi.
Wa
Tunalimia handsome alafu tena unachoma.
Buda walai, lakini black is beauty.
Ai.
Ndio hiyo.
Kwa wasichana.
So umepata tisho ya black bro. Tukisema ameanza na huyu mweusi, wewe ndio umevaa black hapa.
Buda. Weusi wote ndio sisi.
Yeah.
Na Nadi.
Inaitwa nani?
Tuna
Mmevaa black.
Lakini mimi niko na hii sunset hii color.
Sijasema we. Oh, inaitwa sunset.
Mimi sijui hata ni color gani.
Inaitwa Sunset.
Sawa, tuanze na
najulikana kama Fashi Scott, napatikana on Woza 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 Weekend reaction so shows kila siku.
Hebu ngoja. Woza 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 woza. Sasa hiyo amesema nini? Show ni
Woza.
Woza Weekend, Woza.
show.
Ni show yao inaitwanga Woza. Woza Weekend.
Oh, sasa ukisema hivyo unajua kuna mtu hajui hapo woza woza ni nini.
Ndio hii.
Supreme Leader of the Woza Weekend yako hapa.
Oh. Oh.
AKA Sila, AKA Mbuslai Mbuslai.
Woza Weekend. Woza Weekend mnafanyanga nini Woza Weekend bro?
Woza Weekend ni a reaction YouTube channel. Tuna react na anything trending songs, nini zingine, movies, hata movies.
Hata movies.
Hadi movie walai.
Mwai fanya movie, msaiona movie bro.
Movie la kam lakini.
Na pranks, sana sana pranks.
Sa movie mna
Utaona mambo, bado hujaona vitu huko.
Sasa wana react aje?
movie mna react aje kwa movie?
Oja
Si
Like
before.
trailer kabla itoke.
Oh.
Mnasema kama itakuwa trash ama inakaa kubamba.
Okay.
Oh.
Naomba msongeshe hiyo mic hivi, naona iko mbali sana.
Nataka inikaribia.
Kabisa.
Come baby come.
Hii hapo hivyo itakuwa sawa sana.
Come baby come.
So okay, so hivyo ndo na tumekaa sana bila kuwacheki online bro. What's happening?
Makosa imefanyika. Makosa imefanyika.
Hi cousins, makosa imefanyika walai.
Sijui tuseme ukweli, ile ukweli ya Mungu.
Sema tu juu
Tuseme ukweli.
Kusema kweli.
Tuseme ukweli.
Kuna part tutatoa na itakuwa ukweli sasa.
Tuseme tu the main nini ya kurekodi yenye tulikuwa nayo ilipotea.
phone.
The main gadget.
Oh, camera not phone. Ilipotea, so ndio maana show imesimama kidogo.
Sasa kushoot ni ngumu saa hii.
But mrudi manze, mlikuwa mnanibo.
Lakini break ni poa bado pia.
Mna learn a lot. Na I think mna learn.
Saa hii kwanza
Wanapata ideas.
Idea ni moto.
unapata tu kichwa ina steam tu. Ideas, ideas, lakini una soon.
So mnapanga kurudi wena ama sasa mko sure ni lini mnarudi?
Kwanza tuseme ya specific. Unajua watu wanakuanga wajinga.
Ama useme tu till further notice.
Mimi nilikuwa napenda show yenyu, hata kuna day mlikuwa mmesema tunataka kwa show moja tufanye na wewe, nikangojeanga sana.
Bana.
So naonanga siitwi, kumbe gadgets zilipotea.
Shida yako, acha nikwambie shida yako Mkenya. Wewe unataka tu react na bongo.
Alafu mapenzi tena walai.
Bro, mimi hata hapo wasi wananijua watanijua tu sijaiwaambia kitu kayo because mimi ni msee sisikizangi bongo, bongo nasikizanga msee mmoja.
Ah, yeah. Gani?
Stamina. Unajua Stamina?
Huu rapper. Ama ni nini?
Ni rapper. Wakiwa group wanakonga sawa wawili, wakiwa wawili wanajiitanga Rostam.
Watu wajui.
Na manoma.
Manze
Na sio umetoka kuongelea Alikiba saa hii. Unajua aje Alikiba kama si wa Bongo? Alikiba si anaimba Bongo.
Alikiba ni msanii anajulikana. Unaona? Lakini oi, wewe unajua Stamina? Wewe unajua Stamina? Wewe unajua Stamina?
Ah ah. Mm.
Sasa hizo ndio muziki mimi nasikiza. Enda utafute Stamina leo usikize muziki yake moja.
Bora ni bongo.
Lakini sasa sisikizangi zote, nasikizanga Stamina peke yake.
Keyword ni bongo.
Peke yake.
Stamina na Nay wa Mitego. Wale wasi wanafanya hip hop, wanafanya hip hop.
Ama ni gospel artist.
Na mimi ni msanii wa hip hop. So huwezi niambia ati nataka tuende kusikiza Alikiba nini.
Unajua amalizana na Tege nika Omse amalizana na Tege nikadhani ni Boniface Mwaitege.
Ni matege. Ai.
Si Mwaitege, ni Nay wa Mitego.
Alikia gospel.
God.
Nay wa Mitego. So bro, leo tunataka tu discuss zile vitu zi affect my youth hapa nje. First wacha tuanze na story fulani hapa tulikuwa tulichambua na Nadival. Story ya kuna huyu, sijui kama kila msanii anaweza ona hapo. So kuna huyu msee anaitwa DJ Mo na wife yake size 8. So wife yake anasema hayuko in happy marriage sababu tukiongea niliambia Nadi either
Ngoja useme either. Wacha tusikie take yao kwanza before useme either.
Sawa, mi kuna vile nilimwambia acha anataka kuona kama
Kama akili zina converge. Okay.
So kuna vile udem anawika like marriage yake haiko poa, huyu msana cheat sana paka alikula bishta. Okay, alicheat na bishta yake. Sitaki kutumia jina.
Ndio maana yuko happy. Yaani ujinga.
Lakini makosa ingine ni dinga analeta. Sasa mbona unaleta sasa dinga ameiva kukuliko?
Si makosa imefanyika.
Ah, huyo hapo ndo mahali ulibantu msee bana.
To move on.
We nikuulize Sila, tuanze na wewe. Wewe una feel huyu msana cheat kwa nini?
Mi personally ningekuwa DJ Mo, ninge file for divorce. Juu unaona huyu ni msee hatuwezi saidiana kimaisha.
Shit.
Kama unajam juu umekula beshte yako, beshte yako mtu unajua. Sasa ningekula mtu mwenye hujui.
Cut, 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 cut. My friend, mbona unapita kuna kitu inaitwa girl code. Girl code, you can't sleep with my friend. Aje, nyie mnaanga bro code?
Girl code. Bro code iko.
Bro code iko.
Sasa ya bro code ni mpite na mabeshte nini?
Madema wananga girl code, hiyo ni uongo.
Sasa namba 60
Kunayo iko ama aje director?
Madema wananga oh.
Hey.
65, number 65 inasema if the man
Hey.
Namba 65 ya nini?
cheats the woman
Yeah.
Ya
with the
Ya
bro code.
friend.
bro code, ya bro code. Hujasikia hiyo kwani?
Hiyo ni hujaisikia?
Hujasoma hizo rules wala?
Ah, hebu niambie namba 65.
Si ndio inakwambia if a man cheats with the woman of the friends of the woman.
Hebu inasemaje?
Unasikia hizo si za kufikiwa ziko hapo. Unasikia anaitoa direct nikali soma alafu ali rehearse.
Ah, eh.
Mimi nimeshika yote msee, ziko rules 105 zote ziko hapo. Lakini sioni ikiwa big issue.
Ni big issue.
Ni wao wakae waangalie ni wapi. Unajua ndo msee cheat pia kuna sababu.
Kuna mess. Thank you.
But sawa, enda ucheat na mtu sijui beshte yangu.
Azi.
Mbona unaonaje? Kwa nini?
Ni kwanza mahali penye na mess ni kusema she told me with my friends. Unaona hapo?
Friends.
Si friends, alisema friend.
Friends wa unaona friend.
One of my friends.
Oh, friends.
Sasa wewe uleta ni friends hadi.
Oh. So si mmoja amepita naye.
Wewe umeleta game kwa wewe umeleta competition kwa game. Ulikuwa ni wewe. Mbona sio uleta competition mwingine? Wewe umeiva ukikuwa hivi saa hizi. Umeiva ukiwa hivi.
Ay, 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 ay.
Shit. Umeiva ukiwa hivi sawa. Fuck.
Ay, ay, ay.
Fuck.
Sasa ni kama huyu akuja na demu yake ameiva zaidi. Mimi ni huyu nimeita lakini akuja na demu ameiva.
Msee lazima sasa hadi wewe Mkenya sasa hivi imagine.
Hata wewe Mkenya, hebu tu hata wewe fikiria tu.
Ah, mimi sitaki mniweke hapo just.
Alafu sasa usikii ni friend, yani ni friend huyu msee anakam kila siku man.
Ah, wewe fikiria tu.
Uko na time ya kuchambua shit manzi usikii.
Wewe ukisema ameiva Sila nani Bona, acha nianze na wewe. Ukisema ameiva unasema ameiva in which way?
In which way that same physical, unaona kama physical unaweza pata labda mazuna data na haga.
Physical.
Ameleta mwenye ako na haga. What the fuck?
God damn it.
Na labda ni mimi na
Umeshika wengi.
unaona?
The heavy.
So lazima tuta fall in, lakini lazima tuta fall in.
Hey.
Nadi.
Sasa ni watu gani uliletea kwa show jamini? Hey. Mimi nishawaambia kwa girl code, sisterhood.
Namba
Mimi sijaiona girl code popote because nyinyi madem, acha niwaambie, nyinyi madem, nyinyi wenyewe ampendani
Iko. Sasa nyinyi ni wanaume mtajua je?
Mko much jealous kwanza.
first.
Ni kwanza mnakuwa
Si ati hatupendani.
So ukiona nimepita na beshta yako, juu beshta yako hakupendi.
jealous msee.
Sasa ndo nakwambia sasa wale wenye wako very close friends kwa girl code ama sisterhood, you are not supposed to pita na mtu mwenye nimedate, nishaidate.
Ah, so hata set director, hata kama my date nisipite na wewe.
Haufai. Hiyo ndio girl code sasa. You are not supposed to.
Shit bwana, mimi na
But sasa
Chef Guok tena.
hiyo bwana tunapita nazo bwana, ama ni aje Sila?
haifai, haifai, haifai.
Msee, ndo hadi wa cheat. Inamaanisha pia udem alikuwa anataka uboy. Wacheni kuangalia kama makosa ni ya mtu mmoja hapo.
Walai.
Lakini kama ni cheater, bona cheater always a cheater. Hauwezi change.
So pia udem ni cheater.
Kwa hivyo rafiki yako kwanza anaitangwa aje ili anakubackbite msee man. Eh? Na anasema ni rafiki yako sasa.
Anakuja akwambia
Wewe sasa nani
Sasa
ushaipewa scorpion?
wewe?
hiyo si beshte yako sasa.
Nyinyi hamnanga girl code usikii. Nyinyi
Ndo
Hakuna,
hamnanga girl code.
nakwambia kuna
mimi hapo najuanga hakuna girl code.
Hamnanga girl code.
iko. Kuna wale
Girl code.
Amnanga.
Gani hiyo?
mabeshte wenye wako
Mimi sasa nikwambie,
Wacha nikwambie the
Amnanga.
cheki if one day nitakuja kudate walai, please, please not.
One day.
Usikue if one day nitakuja kudate.
Damn it.
Walai,
Who hurt you?
director.
cheki usikue na best friend. Denge tafadhali. Huyo ni kigongi ya pili walai. After wewe ni huyo.
Oh, huyu by them experience the same same thing.
Walai, usiwahi fanya kitu kaa hiyo walai.
Unaona the moment wako hivi, huyu dem ana hype huyu dem kwa huyu. Lakini huyo dem tu atoke hivi.
Wa ya.
Sasa ni yeye sasa anasema.
Sasa huyo ni
Ude unakuja unasema, unakuja unaambia boy, unakuja unaambia dem mwenzako nilipelekwa out, nilifanywa kitu fulani.
sasa acha nikwambie.
Yeye experience vitu kama hizi. Ata experience wapi? Si ni sasa ni
True.
Sasa anataka na wewe.
wewe unampea the lead, so unampea the lead. Alafu mimi bado pia niko hapo na ofisi yangu wale inaniongoza kila mahali.
Sasa Sasa huyo si beshte yako. Get The difference between a real friend na beshte anajifanya ni beshte yako, 'cause my real friend haizi enda behind my back. Hata yeye ndo atakuwa mkali. Huyo si beshte, huyo ni mtu amekuja kujifanya ni beshte yangu but ako after my man. That is not my friend.
Ai, hadi Yesu alisalitiwa na disciple wake. So ni yeye aliwachagua, but ni yeye ndo hao ni walichagua na walimu.
Lakini si ilikuwa ifanyike. Sasa ndo maana nakwambia a real friend cannot go after your man. Huyo alikuwa anajifanya, huyo si beshte yako. Ni mtu anajifanya ni beshte yako but ako na intention.
Sasa nani hapa kuna makosa basi?
Hebu tumletee story home. Tuiweke saa kwako sasa.
Unajua kwanza hata wewe kama dem ndo kuna makosa.
Wewe sasa ukikuwa hivi, wewe sasa ukikuwa hivi, tuseme Mkenya ni mtu wako. Mkenya amesota, anakuwa tu ako nje kila siku. Mimi nimekuja hapa, mimi ni best ya Mkenya.
Hey, mbona?
Sijasema. Sawa.
Tumia sila bwana.
Acha nitumie Sila. Sasa Sila, huyu rafiki yangu anakuwa ako nje kila siku yani, unacheki. Huyu anakuwa ako nje na ni mtu wako sasa. Alafu sasa nilete, mimi nimejaja na kutulia uradi na wapeleka dima out Madina. Uzi ni dead nikukatia vizuri.
Si of course huyu si ameonyesha pesa yenye huyu mwenye hana pesa.
Nikukatie.
Of course huyu ataendea mwenye ako na pesa
Si labda
Si
first.
DJ Mo. Sasa ndio nimekuambia.
huyu tunaongelea wewe.
Sasa tunaongelea wewe. Wewe utaenda kwa nani?
Sasa huyo si mimi, haiwezi kuwa mimi. Sasa msiseme kama ni mimi.
Mnasemanga hivyo.
Usifikirie hivyo. Mnasemanga hivyo.
Mnasemanga hivyo. Nadi wacha nikuulize hii swali because kuna venye mbona amesema hapo. Wewe kuna stories zenye wewe unashare na mabeshte zako za chali yako.
Sasa before I used to, but with the time ukikuja kujua mabeshte zako kuna information una limits. Utashare ile ya juju but kuna yenye huwezi share.
Wewe ulikuwa unashare paka ndani?
Kwani sio ndio kukua madem. But
Yes.
Lakini jana usiku tulienda Scorpion Kadunga.
sasa but inafikanga point with the more you mature you limit, 'cause hiyo information ndio inatumika against.
The more.
Hata watakuchochea muachane.
Yeah.
But unajua mambo ya watu wawili, senye mmeachana unaambia huyu beshte yako aliniambia hivi na hivi. Unaona? Hiyo ndio shida ya mabeshte wengine.
Labda Didinga alisema Boyongo ako na game walai.
Lakini hiyo shida inakuanga tu kwa madem.
Yeah.
Kwa madem peke yake. Hebu sikia tu.
Kwa madem tu.
Hamna, unaona vile mna code kabisa sasa.
Ati hatuna code.
Hamnanga.
Iko.
Mi code zenyu ndio sijaiona for real.
Ati
Kama iko mimi
Juu
hiyo.
sijaiona yenye nafanya kazi.
madem ni wale wasee tu, tuseme for example, acha nipeane for example na director. Tuseme for example director ni dem yangu. Tupita naye tuone Nada amevaa nguo fiti. Nimwambie yule dem amevaa fiti. But yule dem lazima atasema but angevaa na hizo viatu, but angeshuka hiyo nywele.
Si
Lazima kuna kama kosa.
Ashaanza kuhate. Ashaanza kuhate.
wote, but kuna competition amongst, of course hiyo competition itakuwa.
Unaona?
Hiyo ni normal. Hata kwenye hamna competition.
Sasa ndio maana nilikuambia usilete competition karibu msee.
Tuna.
Wewe unajua wewe una cheki msee, wewe una haga msee, alafu unaleta msee hakuna buda kai.
Wewe unamleta hadi kwa nyumba.
Hadi huwezi, hadi kifunga macho bado unaona. Ukilala unaota nazo. We man, buda. Ni hizo ndo nataka sasa hizo.
Sijawahi ona kama hii.
Shit.
Unajua vijana tunakuwa na hiyo mentality. Sisi hatuja cheat. Ni kitu kama hii tu sijaichapa. Wacha tu nichape hii yenye sijaichapa alafu ni hivyo.
Alafu sisi tunakuwa na
Hii ni mara ya mwisho walai.
Mimi
Mara ya mwisho,
alafu
napenda bibi yangu.
mara ya mwisho.
Ai.
But unaona yeye anasema ni imekuwa often, si ati ni mara moja. Unajua kuna ile
Analeta friends, Judi analeta friends.
Si ni friends.
Si ni friends unaniletea kila siku msee.
Ni one after the other.
sasa basi huyu DJ Mo hakupenda size 8.
Hapana, ni competition imeleta walai.
hapana, tumeumbwa hivyo, tumeumbwa na tamaa.
Hakumpenda.
Tuna feeling like hizo vitu si same. So tunatakanga kuonja yule msemo tuone
Nai,
Exactly.
inakaa.
huyu hakupenda nani?
Sasa this time umekam na Petit, umekam na huyu mwingine wa Mahaga, umekam na mwingine amenyoa.
Umekuja tena sasa unakuja na size 8 tena bado pia.
Ndio nimesema once born a cheater always a cheater. Kama hiyo kitu iko kwa damu, kama Mkenya vile yeye zika na one wife anataka 3 wives.
Mimi ni polygamous manze.
Hiyo unaona, hiyo iko kwake.
Mimi ni polygamous.
Sasa si the same na wewe. Unaona, ndio nakwambia once a cheater always a cheater.
Unaona hata najua mimi ni polygamous.
So umeget?
Utakaje na bibi mmoja bro? Wewe wacha tulete sasa hiyo. Wewe utaweza kana wife moja? Sila.
Makosa imefanyika.
Wewe unaweza?
Kukaa aje?
Like umemarry wife mmoja.
Kuishi.
Mi personally wacha niseme kenye mi na believe.
Hata demo, acha tusianze na wife. Wewe hata uko na demo moja wewe.
Mi siwezi oa
Hauwezi oa.
Kwa nini?
juu ya
Ulifanywa mambo.
the thought of kila siku nakuja kwa
But unajua
hainibambangi.
as you
So nini kubabangi bro?
Hainibambangi.
si hata si
Kila day.
Unaona huyo mtu?
Ndio nakwambia as you age mentality inaendanga iki widen up. Maybe for now uko hivyo, but as miaka ikisonga uta change perspective.
Time ikienda utamari.
Nikae na msee.
Yeah.
Ndio nakwambia uta change perspective, because mimi huwezi niambia vile nilikuwa 3 years ago ndio sahii vile niko. Mentality yangu na perspective inaenda ikichange the more with things differently.
Buda nakuona kila siku kutuna change tu ni nguo peke yake. Au una bomb si walai.
Ndio maana mnafaa kuwa na spark dates hizo. That is why, ndio maana
Hizo ni gani? Hebu eliminate us. Ati eliminate,
Spark dates.
Spark dates.
educate.
spark ni hiyo kuleta hiyo spark kwa marriage. Mkiishi pamoja si kila kitu ni unaleta hiyo spark, mnaenda hiyo date, mnafanya like mna explore vitu hamjakuwa mkifanya.
Mnakuwa close yani. Hiyo spark ni kukua tu close.
Hiyo ndio sasa hiyo spark. Kama ilikufa unairudisha hivyo.
Na sasa zikiisha.
Haitaisha kabisa, haiwezi isha.
Unajua kuna mse nilikuwa nasikia akisema, unatolewa kwa soko, unaoa dem kwa soko sasa unamtoa kwa soko, akijipaka makeup, anaweka nails, anaenda salon, unamuona amekuwa kwa nyumba, fala anaanza kufanya hizo vitu labda hizo vitu kwanza kufanya unasikia fiti.
Yeah.
Sasa
Unacheki amekuwa kimadhe kia keja sasa usikii.
acha sasa niwaambie kitu pastor.
Wa kila saa tu ako na leso walai ina bomb say man. Alafu sasa alafu ama imeandikwa
Na t-shirt imeandikwa Sengenge ni bado haya.
Ngoja.
Safaricom, ama imeandikwa ODM.
Wacha ni wa correct kitu hapo.
Alafu sasa unaleta mse mwenye ako on, hiyo tu mse yako tu on walai amekuja hapo na kimini yako ananuka tu poa yani.
Na wacha sasa I need to correct you on that. At least nimesema Pastor T Mwangi. Sijui mnamjua Pastor T?
Ah, kila mtu anamjua.
Si mnajua Pastor T? Alisema girls wana evolve from a girl to a mother to ngoja, kuna girl, kuna daughter, kuna mother, na hiyo sasa si tuko kwa mother.
To my mother. Shosh.
Like girl ana experience different changes. So we labda ulimchukua akiwa ako teen.
Wapi?
Aya, akiwa sasa girl, umempata akiwa mother. Huwezi expect kenye alikuwa anafanya akiwa girl na mother zifanane.
Lakini jaribu.
Hata akili inaenda si ati si wote wako hivyo.
Buda man, mimi nilipenda labda makucha.
Sasa ulipenda girl.
Nilipenda labda nilipenda eyelashes mse, labda una smiling fiti, labda unanuka tu poa, mimi nakupenda kunuka tu poa. Wewe umekuja hapo una manze buda.
Sasa unaona kama unapenda huyo msichana, you have to evolve with her. Akichange pia wewe una adjust. Because hautapata
Aje.
Aje sasa.
Na hiyo ni mwili yake.
perfect.
Aje. Sasa nikuja nikwambie kaa chini kupake makeup.
Hautapata perfect 100. So hivyo utamwambia like si hivyo, like unamwambia hata wewe si una adjust.
Ati na adjust. Fuck that adjust. Aje.
Tuseme sasa hivi unataka kuniambia in the next 5 years utakuwa unavaa bado hivi.
Navaa sasa nakuwa nikivaa suti na nyoa nywele.
Sasa unaona hiyo change yenye ye alipata alikupenda ukivaa hivi, sasa umeingia kwa suti, labda hapendi suti.
Unacheki eh? Niko na
Una get? You get my point now?
Dege gani hapendi suti? Nani hapendi dege gani hapendi suti?
Umeget my point sasa. Unaona vile unavaa hivi, si utachange hii dress code ikubo. Yeye labda alipenda hii dress code na umechange sasa umevaa nini? Hiyo pia kwake inambo. Do you get like both of you mna change?
Unajua like siwezi change kuvaanga.
Acha mimi nikuwe side ya Val.
Usikie, siwezi change
Unaitwa Val?
Na Dival.
Oh, nisikuwa nimesema vibaya.
siwezi kuwa naona vile navaa hivi, nikianza kuvaa suti nitaanza sawa, nitaanza kuvaa pole, unaona nitaanza kuonyesha like hadi kazi.
Hii kitu ni two way train.
Kuna kazi unaweza pata lakini like tunafaa tunaangalia bado.
Sasa yeye alikupenda hivi. Hata labda hizi shades ndo amependa kwako.
Do you know
Na sasa sasa hivi unaanza kuvaa suti ya uvae shade. Unaona hiyo sasa already ushambo.
Nadi.
The same way hivyo sasa.
Ashaboeka.
Like venye mnaona kwa madem ati ameacha kupaka makeup, ameacha kufanya nini. At a point hiyo kitu itanini, but with the time inaanza kurudi pole pole.
Nadi.
Lakini madenge waangusha sana.
Wewe sema, wewe unasema aje wewe tusikie.
Sila, mi nataka kusema hivi. Do you know sisi wanaume si upenda tu kitu moja kwa dem?
Nini?
Perfect.
Unaweza pata mi nilipenda kucha zako ama mapua.
Ama dodo cavity mse, una smile poa.
Si ukuwa hivyo by the way. Si upenda kitu moja. Sasa the moment let's say nilikupenda bila nose ring. The moment utaenda kutoboa mapua na uwekele hizo nose ring uanze kuchora tattoo, the moment morali utoka hapo.
Sasa morali.
Alafu sasa unaniletea mwenye sasa mwenye sasa alikuwa kama wewe before.
Si upenda kitu moja. Tunaweza kuwa tunakupenda, yes, wewe ni demu yangu, but kuna kitu moja tu napenda.
Wacha tata tu, wewe unaenda mbali sana. Tutumie kienyeji. The kienyeji girls and the baddies in Nairobi. Kienyeji girl ukimtoa ushago ni kienyeji. How many months does it take for a kienyeji to become a baddie? We labda
3 months.
Ina depend.
ulipenda kienyeji, sasa amekuwa baddie.
3 months.
Haupendi the baddie in her, unataka kienyeji. How will it work? Si mta adjust ama mta adjust?
Una just na nini sasa hapo?
Hebu ngoja, bibi yako ni kienyeji amekuja amekuwa baddie na wewe ulikuwa unapenda the kienyeji in her. Utamwacha sasa uende kienyeji mwingine.
Kienyeji mwingine.
Huyo kienyeji mwingine bado atarudi kukua baddie.
Sinaenda mwingine.
Hiyo ndio itakuwa trend sasa.
Sasa hiyo kwani unachoka? Si ni kuwaleta tu sasa.
Ai, ai, zi.
Si ni ku bring up ikibo hadi nganye kibo ingine inananga riko
That is why I'm
Niendanga Riko.
mse. Nganye kibo inaenda riko.
Ai.
So we nani nganya hapo?
Maboy.
Man, kila msee
Ndio maana mnaenda mki evolve pamoja. You get?
Sawa.
Sasa like unaona, uniambie mama amezaa mtoi newborn, sitakuwa na nails zinafika. Nitaweka nails but medium. Wewe kwa show yako ushainikosa na nails. Sasa sina nails.
So uko na newborn?
Kwa una ujinga.
gori gori.
Nimetoka Mombasa sasa nails zilitoka.
Oh.
Kuna mtu kwake anapenda nails zangu, always sema, msichana anapendanga akiwa na nails.
Hey, mimi sumenisalimia nikakwambia wale
Sasa si unaona hivyo, like kuna hiyo time lazima uadjust kidogo with me.
God damn it.
Unaona? Si ati nitabaki hivyo forever.
So unaona nimeadjust, niko karibu na yeye. So chochote toke hapo tuingie kwa topic nyingine juu.
Ngoja kwanza before toke, mko satisfied hapo ama bado tume
Sila amesema kwa saidi yako.
Na nini? Mimi niko side yako.
wewe bado uko side yangu?
100%.
Ah, siwezi kubali.
Mi nishaku ni sawa.
Tu evolve pamoja.
Hebu commentini hapo hivyo exactly.
Sawa.
Yes, we both of us are changing. We won't remain the same.
Unakuja unaniambia, "Hello sweetheart."
Mimi kwa saidi yako, wacha huyu jamaa kwa peke yake.
Eh, uko solo walai.
Sababu
Walai, weka unapaka makeup walai, paka makeup hadi kifoni walai. Hadi ukilala, ati ujiona
Hatukiamsha
Au
macho,
sababu
utalala aje na makeup?
ujiona macho na ujepata shosha na makeup.
Swimo utaingia aje na makeup?
Ndio maana kupeleka simu first date.
Ndio hiyo itoke nijue, oh, hivi ndo nakaanga. Okay.
Sasa si unaona, ndio maana no, evolve, we are both growing, so changes are there, we are both adjusting.
I can work with this.
You get it?
So let me ask this, Nadi, wacha nianze naye. Wewe unafikiria nini na happen sahi marriage sahi last? Most of the young people wanasema hataoa kama Sila. Most of young people nowadays wana cheat sana. Nini na happen? Like ni ile wakati tulisoma kwa Bible kizazi cha nyoka, sasa ndio tumepa hii ndio kizazi cha nyoka kiko, ama what happening?
Sasa mi personally I'd say this, generations zinaenda zikichange.
Yes.
Sasa sisi ndio the Gen Z.
Yes.
Shida yetu ni hatujui kuvumilia mateso. Our millennial whatever.
Sisi, mimi ni millennial.
Wewe ni millennial, mi ni Gen Z by the way.
Member. Nyinyi watu wanyu wote ni ma Gen Z.
Sasa wewe millennial you
Wewe unaweza vumilia.
Mimi naweza vumilia.
You can take it.
Lakini yeye ni polygamous, lakini yeye ni polygamous bado.
We can't.
Mimi ni polygamous.
Sawa.
Sasa unaona shida yenyu millennials, like utafinywa ufanyiwe nini vibaya.
Hiyo story tutaongea kando.
Utafinywa.
Nilijua lazima as in utakaliwa chapo and you won't speak out.
Utafinywa aje? Oh.
Sisi Gen Z we are not afraid to speak out. Tuseme kwa marriage. Aya, mimi nimetoka kazi, tuseme spouse wangu alikuwa kwa nyumba. Anaweza pika. Mbona mimi nimetoka kazi nikuje nipike na yako?
Sasa hapo ndo mnanikasirisha.
Ngoja. So unaona already ashakasirika, umeget? Like Gen Z wana believe if I can do it, you can also do it. Isikuwe ni mimi umeniwekea kazi yote.
So hiyo nataka kuniambia what a man can do, a woman can do it better.
Yes, a woman can do better, yes, but umeuliza mbona relationships mingi zina fail. Dem atafeel ametoka job, amechoka. The man has been in the house the whole day. Kupika chakula ni dakika ngapi? Huwezi pika? Hapo hiyo ni one of the examples.
Lakini cheki.
Umeuliza mbona marriages hazilast. Aya, disrespect. Tunaona ni kama tunatoshana. Unaona hiyo kitambo mi babangu akiongea hata unge raise mdomo, but sahii uongee mi niongee, sisi wote to speak out. Una get? Hiyo ndio kitu yenye nini relationship haziwezi last. Hiyo ni point number 2. Point number 3, mimi nafanya vitu in my particular way and you want to control me. We won't work. Hatuwezi kaa. Ndio maana relationship za sahii haziko kama za kitambo.
Ukisema control.
Kucontrol mzee, unajua hiyo point nimesikia.
Hebu sasa tumeoana. Unataka kwenda tunapelekana date. Unataka kwenda na mini skirt, nikwambia usivae hiyo kitu.
There's a different controlling. Kuna ile controlling ya kama tuseme nataka kuenda place fulani, ati lazima nishinde nimekuja nimekuomba permission hadi unipeleke. Nimekuinform I'm going with my friends a certain place saa fulani, tunarudi saa fulani.
Lakini
But sasa wewe you want to uniambie sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya umeget like
inaweza changia. Na feel mimi ndo boy akuja kuambia hivyo anajua tabia zako. Cha kwanza.
Sasa
True.
Perfect tick.
True.
Anajua.
Silo tuko kwako mazi.
Perfect tick. Tick.
Si ndio? Unaona nini nimegeuka sasa, nimeingia sasa.
Number 1, 1.1. Hiyo ni green tick.
Sasa si ndio maana tuna discuss mbona relationship za sahi hazi nini.
Ndio hiyo sasa.
Alafu kitu ingine ni ukinidate tukiingia kwa marriage, I was with a certain character na umejua character yangu all along, you want me to change to be what you want, na tukidate ulijua character yangu. Hiyo ni kitu ingine tena itafanya hiyo relationship isilast. Una get?
Catfishing.
Lakini unajua, ngoja hapo naweza kustop nikwambie, seme nilikupata. Ni sipendi. Maybe kuna kitu sipendi about you. Unacheki? Na unaona fuck, sisi change msee kala.
Wasichana weusi, wacha nikwambie.
Zi, kuna kitu maybe unafanyanga sipendi, unacheki, na ni piece off kianza kufanyia kitu. Cheki tu, so hapa tuna date. So hapa ni tuko 2 in 1.
From day one you have to address the issue. Si ati upate nilikuwa napenda.
Zi, kuna vitu hatuwezi kudate alafu nikwambie je budu unakulanga vibaya, unalanga kingorota msee unanibo.
Ngoja nikwambie. Mimi nitakwambia juu hakuna kucheza chini.
Kuna mtu anacheza chini nikwambie je, lakini
Hiyo sasa that is the first mistake you're doing juu ulinijua nikipenda kwenda out. Tukianza kudate unafaa kuwa unaniambia from day one mimi if I'm entering this relationship, hiyo mambo ya kwenda out sana I won't entertain. So mi sioni ka tutawak. But ukisugarcoat unanibembeleza, ikifika a point reality inakuja.
Lakini si kuna kitu hata unafaa kujua.
Msee
Si ndio maana nakwambia si ati common sense, hapana.
Vitu zingine ni za eh.
Hizi ni issues ziko kwa relationship yenye inafanya relationship hazilast. Ndio maana mnauliza mbona like you knew something about me from the start ukaficha. So time yenye mimi nishaingia kwa habit yangu unataka kunistop, lazima tuta clash. Mget, lazima tuta clash.
Weke.
Ama hapo wanyamuoni.
hapo hakuna msee.
Tuseme wewe, acha tutuwe nini? Wewe ni msanii.
Sisi kwetu
Tuseme wewe ni msanii. Unapenda kuimba na mimi sifurahiangi ukiimba na sikukuambia.
Hapana, hiyo ni kitu big msee. Hiyo ni major, hiyo ni career msee.
Ngoja, zi.
Hiyo ni career msee. Hiyo ni career.
Wacha, kuna watu wana fight over careers. Kuna mtu mwenye anasema mimi ni hostess, hapendi career yangu kama hostess, anataka nifanye.
Zi.
Hiyo ni issue kwa relationship, that is a very big issue.
Si uongo.
Si ati ninadanganya ama Mkenya anadanganya.
Mimi siongelelei hiyo.
True, true.
Vitu kama hizo kama hamja discuss,
Mimi siwezi date mtu anaimba.
Huwezi date.
Ah, msana imba.
unaona, si ati tu tumeenda
Walai.
Ah, so unaona vitu kama hizo zenye nani anafanya?
mbali, ndio hiyo.
Nadi. Hiyo influencing sijui kuenda Mombasa ni bike kwa nyumba. Siwezi date mtu kaa Val sasa.
Unaona like
Kwa nini?
So hatujafika dating, unaona hatujafika dating. We are not yet dating.
Bro.
So ni kuondokea msee.
sasa si sasa
Hatujafika dating. So ndio vile msee amesema mimi siwezi date msee mwenye kishaondokea hapo.
Siwezi.
sasa unaona kuna wengine
So jua sasa, so tunaongea tukikuwa tuko ndani ya relationship saa hizi, tuko ndani msee.
sasa unaona kuna mwenye ata
Ulijua mimi ni msanii sawa? Ulijua mimi ni msanii, tukaanza kudate kwa mimi ni msanii. So wewe niambia tuache usanii.
but sasa hiyo ndio sasa si ndio nakwambia hiyo ndio some of the issues kwa relationship.
Hii ndio inaleta chakula kwa meza msee.
Mtu alijua but ikifika point anataka kucontrol na anajua ni career yako.
Lakini nikikwambia I think you're
Hiyo si control hiyo.
Una get?
Hiyo hadi anakumess kabisa.
controlling.
Ndio hiyo sasa.
But I think nikikwambia usiache uache kufanya kitu fulani, ufanye kitu fulani, I think nakupea the option.
Sasa kama nini, tumia like specifics cause unaona kama hiyo career uniambie ati sipendi ukienda hii church, nataka uende hiyo church. Hiyo ni nini sasa?
Ah, church na hawezi enda kwa Mackenzie.
Church.
Kuna it is happening in relationship.
Si by the way, si uongo.
Church.
It is happening.
Church.
Mtu anakwambia
Watu walikosana juu ya church.
Church. How comes church msee?
sipendi hii church unaenda, enda hii church.
Unaona udem na uboy wakianza kudate, wote wanaenda church different. Sasa wameingia kwa marriage, boy amemwambia mimi sipendi ile church yenu, nataka kuja church yetu. Church yetu ndio iko best.
Exactly. Hivyo. Si of course mtakosana kwa hiyo relationship.
Shida imeanza, makosa imefanyika.
Ndio hiyo sasa. Sasa are you getting what I was trying to say?
Lakini labda mimi wachache nilikuwa naona kuna boy anaweza kukatia walai.
Na hata sio hivyo. Sasa hizo ndio some of the issues zenye ninasema, like vitu ndogo ndogo, if you don't speak out from the start, mbele itakuwa a big issue.
So hiyo ndio kitu inasumbua Gen Z, hatuongei.
Hiyo ndio kitu like you're not speaking from the start, mnafichana, like mna sugarcoat, mna hiyo cockatfish hivyo.
Yeah.
So time yenye vitu zimeanza kukua serious, unaona ai huyu hii hairstyle na mimi sikuwa napenda hii hairstyle, nataka kumchange akuwa anaanza kuvaa mawig na mimi napenda braids. Unaona? Hiyo ni issue already kwa kabla mso
Na kwa nini usi adjust? Si alisema imekuwa adjust.
Tuna grow pole pole.
si ndio ninakwambia sasa hiyo sasa kutaka kuchange mtu once, hiyo ni issue already mmeleta kwa relationship.
We are growing, we are growing. Ama
Ngoja.
Yes, kuna adjusting, but hiyo once
si labda mimi nakuona hii nini, hii
Hii ndio inakutoa best.
sasa unaona wewe unaona hivyo.
braids na kutoa forward sana. Si tufunike hii forward na nini na wig walai.
Hii kitu bana.
Unacheki?
Ndio maana sasa nakwambia
Nasema hii forward ukikaa hivi inatokea sana. Lakini tukiweka wig hivi kuna vile ina balance
Mimi
wewe unauliza nini?
kichwa.
nauliza wewe kuna mahali hapo umesema mimi nimengoja tu muongee, lakini kuna part iliniguza sana. Ati if you are working like upate nimepika.
Ulifinywa.
Alafu acha niseme hapo sasa. Ina depend. Unaona tukipatana tukidate, mimi nilikuwa napika, wewe unapika saa zingine. Sasa tumeingia kwa marriage, unataka mimi nifanye kila kitu. Haita work cause at dating I work juu at
Kai. Sikia huyu dem aki.
Sasa siku moja nijifulie, siku moja nijifulie.
dating ulinionyesha sijaongelea kufua, mimi nimeongelea
Ah ah.
Kupika.
kupika.
Kupika wa cheki.
Upati point yangu. Point
Najua chenye
Ah,
yangu ni hebu
unasema.
ngoja, acha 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 acha, kuna mtu, ngoja, kuna mtu hapendi kupika hapa.
sikiza, ngoja kwanza nimalize hapa.
Tunataka tusikie.
Ngoja.
Ah, kuna mtu hapendi kupika hapa.
Ngoja before mnini, acha hata nimuulize.
Tumsikizie.
Sila iko hivi, tukiseme tuna date.
Aya, mi nilikuwa napika, saa zingine wewe unapika. Then all of a sudden unataka mimi, hiyo ni example tu.
Sila napika.
Hadi nakaa weird.
Ni weird walai.
Sasa nitumie example na wewe basi nisitumie
At
Eh, tumia huyu.
example.
least mimi napika.
Aya, tukidate tuseme mi kuna time napika, wewe unapika.
Jamani.
Una get? Then all of a sudden hautaki kupika, unataka na ulinionyesha tukidate you can do it. Mbona sasa tumeingia into marriage, mbona haufanyi na in dating we were doing it together?
Cheki.
Already hiyo ushaleta issue.
Cheki.
From the dating unionyeshe vile yeye hawezi pika.
Wacha niongee.
Nionyeshe nijuange ni mimi.
Wacha niongee.
Umeget?
Wacha niongee.
Aya, ongea.
First, wacha niongelee side yangu and me as a man.
Ikutoke, ongea ikutoke.
First, if you are working and I'm not working, mimi kufanya kitu kwa nyumba nikijisikia I'm a man. Unaelewa? Siku niambia lazima nifanye ati sikiza.
Mi sijasema lazima.
Alafu unasema ati if kama mi napika hii, wewe mi nafaa kupika hii.
Nyinyi kuna point hampati. Point yangu ni hii.
Sema ukijisikia kunisaidia, tumia hiyo jina.
Si uki. Point yangu ni hivi. You showed me this from dating.
No, I didn't show you. I didn't show. We were
Ama
Hiyo wakati ulikuwa
dating.
ninasema je, Madam Director?
unajisikia.
Msee, tulikuwa campaign msee bana.
We were dating. Tulikuwa campaign.
Hii ilikuwa
Eh,
We were
campaign, msee, ilikuwa
tunauza sera.
dating.
Sasa hiyo ndio sisikia, sasa hizo ndio issues za campaign inaleta issue kwa relationship haikui nini.
campaign msee. Nauza sera hapa msee. Laptop na tukupata tukamaliza shule, lakini bado tuliendelea na shule.
Sasa si mmeuliza issues zinafanya relationship za sai Gen Z haziwork. So that is among the issues.
Sasa hiyo
So wewe personally, ukuje kwako, you as a lady.
You get it?
Let's say you are working, your man is not working. So una feel like when you are ukitoka job ukirudi una expect akwaliosha vyombo if kama vyombo zina.
Mimi mmesikia nikiongelea vyombo. Mbona mnaleta pati ya vyombo?
Sawa, sawa basi sasa tuwekelee kupika. Je, kupika ni kama upendi. Upate amepika.
Si hivyo, like kuna si daily, kuna ile upate si daily, si kitu ya kila siku, ni ile once in a while.
Si daily. Thank you. Sema tu thank you.
Unapata hiyo siku nimekuwa job the whole day, nimechoka, wewe umekuwa indoors.
Yeah. Mi hata ukifika tu let's say for
Hiyo once in a while hautanisaidia?
na kupeleka out.
nitakusaidia.
Hiyo iko sawa, tuende out tukule, ni sawa.
Hiyo nitakusaidia.
Sasa una get point that is
Hiyo nitakusaidia.
Watu wapendi kupika lakini.
what I was trying to. Mimi sijasema ni ya must.
But kitu inafanyika in nowadays ni ukishapika nipika leo nipike next week. Juu sasa nyinyi unajua nyinyi mademu not only Gen Z, nyinyi mademu nyinyi huchoka na mtu haraka. Let's say kama for example wewe una provide. Na mimi sasa hiyo sina. Nyinyi huchoka haraka na kuondokea msee ni rahisi sana. Msee tu kwenye huyu nani alisema mara ya kwanza kuja kuchekesha na dokiasi. Ni silo alisema utamchekesha na do. Oh, ni huyu. So akuchekesha na do kidogo utaniacha mataa.
Tabia tu ya
Unaelewa?
si uongo.
But unasema hiyo story ya kupika nini nini, isikuwe daily.
Sasa si mimi sijasema kitu ya daily.
Mimi sikuwe daily. Hata mimi nataka ukam unipikie food yako nikule.
Unaona kuna best yangu. Unajua mimi nasema hivyo mbona? Niko na best yangu ni a very young couple, wako na mtoto mmoja. The man is working, the lady is working. But sasa hii mama ndio ako kwa nyumba. Na get? Hiyo time walikuwa na wote wako kazi. So ulikuwa unapata the man akifika kwa nyumba before the lady, hiyo man atapika hiyo siku.
Bwana huyu jamaa ni mama bwana.
Aya, the lady, si ngoja mimi nakwambia, the lady ngoja, the lady
Huyu jamaa anaishwa, huyu jamaa ni nani? Wewe Buda.
Oh jamani mama.
akifika kama the man hajafika atafanya usafi. Una get like walizoeshana hivyo from dating mpaka sasa into marriage they do that. Like it's so normal. Na kuna mwanaume mwingine huku nje
Ani. Si mwanaume mwingine mimi.
Ni mimi. Ni mimi.
hawezi hata akuja apate kijiko iliachwa hapa, hawezi toa hiyo kijiko.
Hapo hapo ndo itakaa.
Ndio maana nakwambia it depends on how kwa dating mlifunzana. Unaona?
It's not all about kwa dating tulifunzana. Kwa dating we were doing that because we were dating. Now, kwa nyumba when you wife, do your response.
Kwani mimi nilipenda nini? Si nimependa karakta yako from dating.
Tulikuwa tuna adjust, country na imeanza hiyo adjustment inakataa. So unakaa mna pull in my side, una pull in my side. Una pull in my side msee.
Hizi ni issues zenye mnasema hapana. Yes, kuna adjusting, but hizi ni issues zenye tunaongelelea tukisema mbona marriages za saika Gen Z haziwork. So that is among one of the issues. Sasa nyinyi mmekuja mkaichukulia so personal and that was among one of the
Ah, tuseme.
Sasa tunaichukulia personal because
issues.
Ah,
ni kitu ina happen, tutaki happen.
Mkenya, kitu naona hapa ni watu wanajaribu kuchukua role za watu wengine.
Sasa hiyo ni issue.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inatusumbua.
Wewe boy achane na hiyo. Oi, Buda, anaochingi.
Exactly.
Yeah,
Watu wachane na role za watu.
Oi, Buda, wachana na hiyo upuzi, demu acha a play role yake. Wewe ukirudi, wewe ingia shower, oga, ngoja demu akuja kupikia ukule, mmalize mchape mechi fiti.
Sasa ndio maana nakwambia
Hiyo mambo ya kwenda kupika hapo bro, chorea Buda.
ndio maana nakwambia Mkenya, those are among issues affecting Gen Z marriages.
Millennial marriages, unaona?
Sasa unaona the moment huyu msee ataacha kufanyanga hivyo, huyu dem
Ni hivyo.
Si ndio maana nakwambia hizo ni issues.
ataanzanga kujam.
Umeget?
Wewe role yako kama the woman kwa hiyo relationship ni exactly.
Yeah, that is my role, but mi nasema issue ni ulinionyesha kwa dating this is the direction.
Sasa si huyo mwanaume ndo na shida.
So the moment you change from the direction tulijua hii ni direction, kuna issues.
Hey, ndio maana kwangu bwana ukikuja hata ni
Lakini wewe kama demu fake kujam juu unakumbuka bado
Umeget?
ati nipikie mimi ni mgeni.
this is my role. Hii sema tu alikuwa off.
Buda mimi sipiki, wewe ingia jikoni upike.
Sasa unataka kusema wewe wapi buda
Sema tu alikuwa amepewa off.
Si ati alikuwa amepewa off sasa.
zi. Nilikuwa napiga campaign, nilikuwa nataka kuonyesha vile mimi ni romantic.
Sasa acha niwaambie saa hii.
Vile naweza fanya vitu deadly deadly.
So hivyo acha niwaambie saa hii, anytime you're dating a girl, just remember kitu yenye unamuonyesha from dating, kitu ulikuwa unafanya, ukikuja uchange already, hiyo ni issue number one
Wa.
Sasa nataka keep up with the hype.
umecreate. Sasa si, mbona umeanza hivyo?
Hivi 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 hivi. Ah, uongo bana.
Kama ni kuadjust, sisi wote tukae chini tujue this and this ulikuwa unafanya na hii na hii, mimi naona si tujue wote tuna adjust.
So siku moja tunakaa
Ndio maana
Ndio maana marriages haziwork.
chini. Sasa siku moja tunakaa chini tunasema ati sasa ati mimi sikuwa naoshanga, nilikuwa naoshanga vyombo. Sasa kutoka leo sasa kwa naosha vyombo. Hiyo ni kitu very pretty msee.
Ndio ninakwambia hiyo pettiness kwa Gen Z marriage is not in I work.
Unafaa unajua tu like yes, mimi nikikuwa nimelipa mahari msee, so unafaa unafanya kila kitu walai.
Wacha tuseme aje. Wewe ka the woman, hata utoke kazi saa 8 usiku, wewe jua unaenda kupika.
Sasa aya, Gen Z ndio maana hawata, hebu ngoja acha niwaambie, ndio maana Gen Z marriages
You are cooking for my man. You are cooking for your man msee. Alafu
mimi na feel
haziwork juu Gen Z atasema mbona nisiandike house help?
ni sawa.
Una get?
Alafu analeta house help ameweza
house help ni kigogo unaniletea msee.
Ndio na nasema, so ndio nakwambia
kumliko.
Unacheki, alafu mnakata tu.
those are the issues. Ndio maana nasema, si ndio maana
Hii ndio mnatulazimisha tuwacheat.
Yaani unakisha umeleta,
nasema,
Mnatulazimisha.
yani unatoka huko nje, unaleta sasa karibu hadi singangani sasa.
si ndio maana nasema, ndio maana hizo ni among the issues Gen Z marriages are not progressing. Una get?
Hii hakuna cha kuprogress.
Si progress
Lakini Nadi, mimi na feel mimi according to me naonanga siku hizi si ati ni marriage tu za Gen Z peke yake hazi work.
Hii ni wasee sasa warudi nyuma na mama zao wawaambie.
Marriage generally they are not working nowadays.
kabisa.
Generally.
Ah, lakini kuna marriage zina work.
Yani
Zina work lakini kuna
Out of 10, 3.
unasikia?
ile pressure iko kwa ile nyumba, Mungu ndiye anajua.
Sasa ndio maana nasema Gen Z hawezi vumilia vile millennial walikuwa wanavumilia.
Kuna mtu amekaliwa.
Sasa mimi mtu atanichapa na nivumilie, millennial atavumilia.
Lakini kuchapana
Always chapwa.
Si ndio maana nakwambia, ndio maana
nayo hapana. Usigonge mtoto wenyewe wala usikii.
Nadi.
Huwezi chapwa na ukae.
Azi usichape mtoto wenyewe
mbona
Unaenda
wala zi usipige mtoto wenyewe wala usikii.
sai Gen ai mimi naenda, I will go penye
wapi?
Ati wapi?
nitaenda, penye nitaenda.
Huwezi chapwa na ukae.
Sikai. Ndio maana nakwambia like relationship za sahii
Umezaa na yeye, unampenda.
sawa,
Alikuwa anapika saa umechelewa kazi.
nitatoka. Unanichapa sahii, ai siwezi kaa, siwezi.
Bye.
But kuna beshi yangu, let me speak, beshi yangu amechapwa akiwa na ball, akaenda hadi police station akapewa P3, amezaliwa ujamaa mtoto mpaka sahii. Sasa hiyo tuseme hiyo ni kuchizi ama ni nini?
After alichapwa before.
Huyu anajua the real meaning of
Amechapwa akiwa na ball.
Sawa.
marriage.
Sasa unaona, amechapwa akiwa na ball,
Cheki. Huyu anajua marriage in a deep way.
Akazaa.
akazaa, bado ako na huyu mjamaa dadi.
Baada kuna huyu mjamaa. So jamaa anampiga
Sasa
Umse anajua, huyo ndo anajua
fiti pia hiyo side nyingine.
hiyo ndio their way of showing love.
the real marriage. Unacheki? Kuna mademo anapenda, kuna mademo unasikie, unacheki, kuna mademo anapenda rough sex, unacheki, anasikia tu kikofi kimepiga
Sasa mimi nakushow love na kibari. Eh?
But
Yeah, hiyo ndio
akispark kime.
that is not, but ndo
inambamba.
Kuna mwenye apendi hiyo.
nakwambia hiyo si normal, si normal.
Sasa ndio ujue sasa mwenye unachagua sasa basi.
Sasa si ndio hiyo, ndio maana unafaa ujue, ndo nakwambia Gen Z na millennial, that those are among the issues. Kuna mwenye atavumilia kugongwa, kuna mwenye hawezi vumilia, kuna mwenye hata utachapwa mzazi wako akwambia toka, na kuna mzazi atakwambia ndoa ni kuvumilia.
So mzazi wako akikwambia hivyo unatoka bado?
Nini hiyo?
Ndoa ni kuvumilia.
Umechapwa, akwambia vumilia.
Ndoa ni kuvumilia. Sasa unafanya nini sasa?
Na umechapiwa nini kwanza?
Unavumilia?
Sasa ndo nakwambia, hiyo ni example. Juu mimi sasa sijui watu wanagongwangwa nini kwa relationships.
Hadi huwezi chapwa tu hivyo tu bado.
Juu mimi
Unajua tu mzee amka tu kupiga kibare pa.
Akupiga tu kofi.
sijai chapwa kwa relationship, so I cannot relate.
Ujai?
Mi sijai gongwa hata kofi sijawahi.
Labda boyfriend yako ni yule wa kujam kuenda. Kuna wale wa kujam bado.
Sasa huyu akujam kwenda siku yenye atachoka.
Sasa mi sijai chapwa.
Ataenda tu akiendanga.
Sasa hapo I cannot relate, I don't know. Wenye wanachapa wangu, hebu commentini hapo chini mkichapwa mnakaanga kwa nini?
Hata mimi sijaipigana.
Like sielewangi ni spell, ni kuchizi ama ni nini?
Sasa zingine wanakaa naona yenyewe mimi nilikuwa nimekosea yenyewe.
Alafu kitu ingine pia, uku unachapwa, hauna do, hauna anything, hakuna mahali unaenda, itabidi umevumilia.
Basi pia wewe ni fala.
Unaona, itabidi umevumilia.
Walai. Bado pia wewe ni fala.
Sasa unaona kuna wenye,
How comes unakoa alafu unataka tu kila siku nikuprovide everything?
ndio nakwambia kuna wenye,
Like unafaa wewe mwenyewe bado pia ukiingia kwa marriage lazima mwenyewe uko na pesa yako msee.
ndio maana nakwambia kuna wenye hawajui hivyo.
Wewe ukikuja hadi kwa dating msee, usingoje nikuje nikuprovidea ti ABCD.
Kuna wenye hawajui.
Wewe buda cheki yo. Kama na do yako msee, mimi ni kama na yangu.
Ndio nakwambia kuna wenye hawajui hiyo.
Unacheki, usikuje hapo nitegemee msee, mimi si mama yako, mimi si babako.
Ndio maana nakwambia kuna wenye hawajui hiyo.
Cheki msee. Unaona hapo wa provide, hapo naweza unga mademu.
Ati yote
Chali anafaa kuprovide.
Yes, the provider.
minus me, cheki wewe, cheki mimi si provide wala usikii.
Kila kitu.
Wewe kama na yako, mimi ni kama na yangu. Tupatane kwa parking, sio watu tupatane kwa parking manzi.
Sasa unaona mentality yake.
Acha nikuulize hivi.
Sio watu tupatane kwa parking walai.
Acha nikuulize hivi bro. Wewe relationship unaweza tamani relationship yako iko 50-50?
Eh. Chwani chwani, chwani chwani walai.
Kila kitu 50-50. Sasa unaona mentality yake is so different, but
Aki walai, aki walai.
Sila
Nini?
Chwani chwani ama
relationship ya 50-50
ama ni wewe una provide.
Ah,
100%.
ama wewe ndio una provide?
mali unasikia uko capable, wewe fanya hiyo shit.
Exactly, hivyo. Yeye ana provide.
Mali unasikia kama umekaa hivi ukasikia leo uko na pesa, wacha nilipe nyumba.
Ah, unajua kuna chwani, unajua nielewi.
Wewe lipa, mimi sina shida.
So, but wewe ndio una provide, si
Unajua nielewi. Kuna chwani
Eh.
ndio?
zi, kuna unajua mbona nasema chwani chwani.
Yeah, that is the right thing.
Kuna demo manzi anakuja na kuchukua mzigo yako yake yote, anakubandikia msee. Eh?
Wewe na wewe mbona ulikubali kumchukua basi?
Si ulimtoa kwao.
Sasa we
Eh.
Ulimtoa kwao.
mimi ndio nimesema niko kwa dating bado buda, sijakutoa kwenu
Eh.
Ah, wachana mambo ya dating.
kuje.
Eh.
Dating hata hufai
Au kwa marriage, tuko kwa
Eh.
kulipia dem kitu.
Si tunaongea kwa marriage ndani, kwa
marriage, tuko kwa marriage ndani. Kwa marriage ndani.
Eh.
marriage.
Hauna kazi. Tunaongea wewe una kazi.
Mimi ni housewife.
Ako na job.
Tuseme mimi ni housewife.
Ako na job.
Ngoja. Nasema mimi kwa marriage mimi ni housewife.
Sawa.
Yeye ndo ana provide.
Mimi siwezi oa, mimi tafadhali tafadhali, mimi sitaki housewife for life.
Sasa unaona at least sasa unaona
Unataka working?
Cheki working class.
from the start in dating.
We, nikiza dead mse, if one day for God's sake ni dead tukikuwa bado akili ni wadogo. So utana kuteseka na wakili wapeleke ocha na kupiga kama zile maisha kiposh posh unampeleka ushago.
Sasa ndio maana nakwambia from dating unasema hautaki housewife, you need a hardworking wife. Those are among the factors you have to state clearly.
Sasa na msichana akuje ako na hizo vitu zingine zote unapenda, hiyo tu ndo amekosa, utamwacha?
Gani hiyo?
Hebu sema.
Hiyo tu afanye kazi.
Job.
Kwa mweupe ni mweupe, ile kitu ya pale nyuma imejaa.
Ndio nimeuliza, ndo kwanza nimeuliza. Kwanza anafanya kazi ama afanye kazi?
Sasa ako na
Sasa si hiyo ndio amelala.
Sasa ndo nikasema bado pia, na ndio maana nikasema pia sitaki housewife.
all the qualities.
So huwezi.
Sikutaki, siwezi walai. Aki walai siwezi.
Sasa unaona yeye amesema
Walai siwezi.
So upate wife material unamwacha tu juu ya hiyo.
housewife.
Walai siwezi sila walai siwezi walai.
God damn it.
I cannot do that walai usikie.
God damn it.
Walai.
Sasa unaona what the hell?
God damn it.
What the hell? Unaona yeye hawezi. But unaona
Walai siwezi. Na hiyo nitasema tu from the word go before tuanze dating.
ndio hiyo sasa.
Tukikuwa hiyo siku za kwanza nakwambia buda, in case kama hii kitu inakuwa serious walai, we jua utafanya kazi.
Sasa that is the honesty you need to say from day one.
Ndo bado pia ukashow bado pia tu our nini kids msee, yani kujitegemea, jitegemee wewe mwenyewe msee. Wewe jisimamie man, simama wewe kwanza, shika chini msee, usingoje mtu akushikishe chini. Wewe mwenyewe jishikishe chini man. Usingoje nikupakishange makeup na huku unapaka makeup. Z, do it before ni come.
Umekuwa deep. Umekuwa deep.
Sasa unaona yeye yake ni hebu tutumie sasa example kama
Hey, calm down. Calm down.
I'm down.
mimi. Wacha nitumie example kama yangu. Umenipata nafanya kazi, nywele naweza jilipia, makucha naweza jiwekea nini na makeup najua kujipaka nini. So nikiingia kwa hiyo relationship juu mimi mwenyewe naweza jifanyia na wewe unifanyii, hiyo inawaka aje sasa?
Z, sijasema Z, unajua ni get bado.
Hii ni point ingine, hii ni point ingine nimeleta.
Yaani kuna vile naweza hivi nikwambie nyewe babe, nywele nayo imechapa, inakaa ba, twende hivi.
Na kama mbaya.
Twende hivi, unacheki? Eh? Nakwambia nyewe leo nataka tupige, nataka upige nikufanye.
Huyu unajua shida yake ni gani? Huyu ako dating kila
Nataka
Oh, sisi sasa tunaingia marriage.
wakati.
Sisi tuko marriage.
marriage. Marriage. Sasa marriage, bado
Huyu ako dating.
Umenipata.
pia marriage inaweza kaa hivi.
Huyu hajaifika date.
Bado sawa,
Ako dating kila wakati.
Huyu ako dating.
bado pia marriage za hivi nikwambia nyewe hizi leso unafunga hapa zinibambi. Ukiweza kuwa umevalia dera alafu hiyo haga iko ndani ya dera nakupeleka, nakwambia aje zi, nakupeleka nakwambia aje chagua your best na cheki, lakini si kila siku.
Sasa nunua akivaa.
Usikuwa unakaa hivi dera inachapa na naambia aje babe dera imechapa. Zi, wewe mwenyewe unafone ni once
Sasa wewe ulimuonesha unaweza mbaia.
Exactly.
wewe.
Sasa hiyo ndio maana,
Sasa unambaia ukimwambia na ni ya leo tu.
Sini ya leo tu, sini ya leo tu.
unaona?
Yaani
Lakini
Ni ya leo tu.
nakuweka up. Unaona ile kitu yenye ufanyi poa na kuamsha na hiyo.
mimi na feel mimi according to me venye mimi na understand, if kama mimi niko na wife na niko na do, hata kama kuna do yake, wacha do yangu itumike kumuweka kae fiti, because the moment huyu demu utamwacha do yake itumike kumweka fiti, hata una role yako, because kuna niga fulani itakampali itamharibu tu na kitu kidogo, kumbeba tu na Subaru.
Anaona wewe sasa ni pathetic, hakuna kitu unaweza msaidia. Na pikipiki. God pikipiki.
Pikipiki msee.
Eh, pikipiki
God damn it, hao watu wanatutesa.
Kuna kinyambi, kuna kinyambi.
Hao watu wanatutesa.
Kuna kinyambi, alafu imenolewa juu kidogo, alafu pia color black.
Iko sawa?
Ai, inatutesa pikipiki.
iko sawa.
Hao watu wa nduthi.
Sasa ndio maana nakwambia like ukipata dem mwenye anajua kujifanyia everything and you are
Watu wa nduthi.
Lakini
not providing, already hiyo ni issue.
Lakini marriage si rahisi.
Umeona?
He.
Anaona kazi yako ni gani?
Marriage si rahisi bro.
Marriage si rahisi walai.
Marriage si rahisi.
Sasa hii mmesema marriage si rahisi. Ndio maana marriages mingi za Gen Z ama in this generation has last. Sio ndio kitu tulikuwa tuna discuss? Yes. Ndio maana nini marriages has last.
Juu marriage ni ngumu. Ama si hiyo ndo mmenini.
Tumekubali, tushakubali.
Marriage ni ngumu.
Marriage ni ngumu.
Marriage ni ngumu walai.
So amuoi.
Ah, hiyo nayo.
Sila.
Mimi na yeye nilikuwa kutoka kitambo. Hao wengine ndo wanafika.
Mimi naona cooperating iko sawa na mimi. Mimi sasa ni cooperating iko sawa.
Compare exact.
Mimi cooperating iko on.
Akumavuzao.
Mimi wangu ni watatu, wife watatu. Lakini wasikue lugha moja. Wanaweza ongea wapange wanimalize. Si nilisema hivi kutoka kitambo. Mimi ni polygamy.
Hiyo tulishajua, hiyo tulisha.
Hadi si lugha moja.
Kitu poa nisha create group, wanajuana.
Na
Thanks mli.
wamekubali?
Jina group, hiyo group
Hao waliwatoa wapi?
So I'm the man here.
inaitwaje?
Okay.
Hiyo group inaitwaje?
Si una try tu namwambia mimi ni polygamous, nataka hivi.
Anakubali?
Ai, wamekubali. Kwanza next episode mkikam, picha zao zitakuwa zina run hapo kwa screen.
Wame.
For real.
Mbona unawaanika saa hii?
No. So hakuna mtu anajua ni nani ndio nani. Lakini wako kwa group, kuna group
Hebu hata mimi nitaanza kujaribu hiyo shit.
Ati kuna group.
inaitwa Mo Family.
Aya.
Kwa pale.
Aya.
Hiyo ni marriage group family.
We.
Hii noma.
Hiyo ni dating family. Juu mimi sasa buda acha tusitaki kuchapa.
Na sasa wanajuana everything nini nini.
Hataki kusema.
Asi mimi nilipatana na wa first nikamchapia ni aje. Kwanza unajua, wacha nikwambie sasa kitu funny na hii relationship yangu. Nilipatana na mdogo kwanza, wife mdogo. Mimi nikamchapia mimi nataka ni mkwe watatu, but wewe nitataka tu kuwe mdogo. Hata kama uko hapa sasa hii, wewe jua utakuwa mdogo.
Atakayo na number 1 saa hizi, utakuwa tu number 3 baadaye.
We utakuwa mama 3 baadaye. Umeelewa?
Hey.
Usijump tu sana. Unaona umejump tu sana.
So second nikampata, nikamwambia yenyewe hata kama uko hapa kuna
Hi cousin.
Unaona?
3 mahali, wewe nataka ukuwe number 2. So number 1 ndio nilipata juzi.
Na wote wanajuana, wanaonana hivi nasikia.
Hawajuani, hawajapatana hivi.
Sasa number 1, sasa number 2.
Hawajapatana hivi physical ndo napanga tupatane.
Sasa hiyo basi hiyo ni cheating tu, si ndio?
Wallahi, hiyo ni
Hiyo ni cheating.
Si cheating, si niko
cheating, hiyo ni cheating chini
Mimi
open kwao.
ya maji.
nadhania mmekuja mmekaa mahali kama hapa,
Cheating chini ya maji.
Si cheating. Alafu kitu poa ni nimepata zile languages nilikuwa nafikiria.
mmekula pizza.
Juu sikutaka ukwe language ati mjaka, mjaka, mjaka zi. Hawa wanaweza panga na kijaka, mimi sisikii kijaka, wanimalize usiku. So sahi nisha form group. Tusha nini tunabonga. Sasa anything wanataka kuniambia wanaongea hapo kwa group. Hakuna kusengenya mwingine.
Guys, mnasikia hii?
Wewe unaweza kubali?
Une Gen Z mga.
Wananiongelesha hapo kwa group.
Nijikute kumbavu zangu. Mbwa mimi.
Kwani sasa hao ni kumbavu zao?
Ha!
Hao wamenikubali ni kumbavu zao.
Siwezi kubali. Ao kumbavu zao, mbwa wao.
Ama uliendea tu Masai?
So alafu mnajua, alafu
Tulienda tu Masai.
Anaweza kuwa uliendea tu Masai.
Wallahi.
yeah?
Lakini huko si Masai hapo.
Kuna Masai hapa ama Mkale, si ndio?
Masai bado.
Yeah?
Kuna Masai ama Mkale.
Imagine hizo tribe mbili hakuna.
What the hell?
Labda
For real.
Ai.
Msomali.
Z.
Mluya.
Ai.
Yeah.
Ah, Waluya mnatu embarrass.
Hiyo inaweza. Hiyo inaweza. Hiyo inaweza, hiyo inaweza, hiyo inaweza.
Mlia.
Kikuyu.
Mam Kikuyu Z.
Haiwezi pata.
Exactly.
Kikuyu yuko.
Haiwezi patikana.
Mkisi?
Hapo nataka kuji.
Mkisii iko. Mkisii iko.
Mkisiko, Mkisiko.
Mkisii iko. Mkisii tunakujua bana.
Mkisii yuko.
Tunakujua wewe.
Tunakujua.
Agaza wa Kisii hawezi kupita.
Unajua Mkisii yuko.
Tunakujua bana.
Agaza wa Kisii hawezi kupita.
Tunakujua bana.
Mkisii yuko.
Mkamba.
Mkamba yuko.
Mjaka ako.
Mjaka yako.
Ah, thank you.
Au mjaka ameanguka mtihani.
Ah, alitaja Mjaka ile masaa.
Kwa Wajaluo kwanza. Wajaluo wananga hizo tabia.
Wajaluo wananga hiyo shit.
Ah, si Wajaluo kuuliza shit msee.
Ai.
Wajaluo,
Wananga.
Sasa unajua mko mbaya na marriage nini dating yangu.
Buda, Wajaluo. Sila unajua, Sila, acha nikwambie Sila.
Unajua hiyo kitu nafanya ni kitu kingine hata wanashangaa na mimi.
Si, acha nikwambie Sila Mjaluo lazima akue.
Mjaluo ananga hiyo tabia.
Wajaluo wananga hiyo shit.
Wacha nikwambie Wajaluo ndo sasa the worst usikie. Unaona kama Sila alikuwa ni brother yangu, real real brother hivi sasa. Ati sasa dedi. Usikii na inherit bibi yake.
No.
Sasa hiyo ni according
Hiyo ni culture.
Hiyo kitu ifanyiki.
Hiyo ni culture.
to
Hiyo kitu ifanyiki kwa
Hiyo ni culture.
Haifanyikangi.
Wajaka kwa ba.
Hiyo ni culture.
Wewe wacha haifanyikangi.
Sikiza, sikiza.
hiyo ni culture.
Hiyo ni culture.
Sasa nyinyi mmeingia into a different thing.
So sikiza. Sikiza.
Ni kama nyinyi sasa mtu akikufa mumzunguke hivi mkiimba.
Atu
Hiyo ni culture yenu.
Hao wanafanyanga hivyo? Wanafanyanga hivyo?
For example.
Ni kama ile Waluya wanalia ile
Oh, Makosa
Wacha nikwambie.
hivyo.
imefanyika.
Ah, wewe wacha.
Bon, wacha nikwambie, unaona hiyo story yenye ati mjaka kikamu akikufa brother yake anaweza heritage why kumchukua.
Hiyo ilikuwa kitambo.
Ni kitambo, lakini hata iko inafanyika kwa Waluya nini kwa Jaka peke yake, pia Waluya walikuwa ina happen.
Walai.
Yeah.
Yani tu ningekuwa nikanga tu siku moja nasema tu bro leo kiishia online na vile kuna kigongi safi.
Ndio maana nakwambia ni kitambo, ni culture.
Unakaa unaua tu ndugu yako.
I can't wait.
Sasa unaona
Lakini sasa hiyo happen.
Jokes on you
Sasa ni rare. Ni rare sana hii happen.
Lakini zina happen.
lakini zina happen.
Zina happen.
Kuna watu bado wana believe utapata.
Kuna believe na hizo vitu.
Sasa unaona?
Sasa huyu mwenye amepata na wao ana believe bado polygamy ni kitu muhimu.
Ah, polygamy ni kitu fiti bro.
Eish.
Hebu tupatie
Ah, mimi naweza
Mi naenda kusign
benefits.
advice wase, oi.
monogamous marriage.
Benefits za polygamy ni mingi.
Oi, polygamous manze.
Benefits.
Fiti.
Stress mara, nywele mara,
Tatu.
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 nywele makucha.
Alafu
Bills.
Tatu.
2027 unajua nasema MCA.
Sawa MCA.
Nakusupport hiyo nayo.
Tunakusupport hiyo nao.
Sawa MCA.
Hiyo nakusupport.
Hiyo nao tunakusupport vibaya sana.
Ndio sasa nipate hata doza kuwa support.
Sawa MCA.
Lakini hatukusupport.
Usahau youth. Usahau youth.
Youth empowerment.
Youth empowerment.
So lakini ni hivyo, mimi niko na watatu. Mimi ni polygamous. Wase wanijue tu hivyo mimi. Nilitry mmoja bwana.
Ikakataa.
Zeti ilikataa lakini nilikuwa naona pressure.
Na ulijua aje wewe ni polygamous?
Eh?
Ulijua aje?
Sasa jaribu na
Kupenda kugonga sana.
Unajua ni kama kukua gay. Ni kama kuwa gay, unafikanga aje unakuwa unajua wewe ni gay?
Hakuna.
Azimjua sasa hakuna hapa.
Hakuna polygamous unakuwaje gay?
Umekaaje ukakaa hivi enyewe mimi ni gay.
Lakini sasa hatuwezi jua. Unajua sasa hatuwezi jua.
Ulifika aje?
Unajua
Ulifika aje hapo?
Hatuwezi jua.
nilijua nilikuwa hivyo, nilifika hapo sababu
Ni ngumu.
unajua kama si hivyo, unajua ukikuwa na wife mmoja, unajua kijua kuna mwenzake hawezi leta kisirani, anajua unaweza enda kulala huko.
Na kwa nini asimjue tu ile ya una cheat na huyu?
Sasa si ndio maana mimi hata wanajua
Mko watatu.
wako watatu, so wanajua si cheat. Sasa mimi nitacheat aje?
Kuna option.
What the hell?
Mimi si cheat.
Sasa acha nikwambie kitu itakuja kufanyika.
Mimi niko na watatu na si cheat.
Acha nikwambie kitu itakuja kufanyika Mkenya. Mmoja atakuja kuambia pia yako na wake wawili.
Ah, si tunaachana tu.
Jaribu ukatae.
Ai bwana, wewe utakuwaje na madem?
Jaribu ukatae.
Dem uliona kwa Bible imeandikwa wapi dem leo na mabwana wawili?
Uski niko na dem mwenye ako na dem pia. Usikiangi hiyo phrase.
Hiyo nakupiga makofi kwangu mpaka
Nani aliimba hiyo? Kuna mtu aliimba.
IDW.
Ako na dem mwenye ako na dem pia. Sasa hapo unafanyaje?
Hatunaachana tu manze.
Kukuwa na dem pia si mbaya bado pia Jojo bado ni threesome in a way.
Nazi.
Sasa hao ni 4.